Naitwa Pastor Peter Waembu na tuko hapa kama wachungaji wa Nyandarua, Laikipia na Samburu. Tuko hapa kuongea mambo ya kanisa katika nchi yetu ya Kenya. Tuko hapa kusimama kwa ajili ya Askofu Bishop Mwai kusema ya kwamba zile pesa ambazo aliletewa pale aliahidiwa pale na president wetu, kusema ya kwamba hiyo ni right ya president kutoa mahali popote ambapo anataka. Na hakika ile madhabahu ambao huwa inapigania mtu pale ndiye anaenda kurudisha shukurani. Tuko pale kusema ya kwamba alifanya venye roho yake inamfurahisha, na ni kuahidi aliahidi akasema ya kwamba atakuja kuleta. Kwa hivyo zile pesa hazijaweza kuletwa mahali pale. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba alifanya venye anaona kuna stahili na kulingana na venye roho yake ilimuelekeza. So tuko hapa kusema ya kwamba tuachane na kanisa, tuache kupiga mwili wa Kristo, kwa sababu kusipokuwa na mwili wa Kristo nchi haiwezi simama, na hakika tutapata laana kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya na tuzidi kuombea kanisa sana, ili Mungu aweze kudhihirika na aweze kuonekana zaidi katika nchi yetu ya Kenya.
Kanisa liko na uwezo wa kukosoa serikali
Kanisa liko na jukumu na liko na uwezo wa kukosoa serikali yetu, kwa sababu hata kama kuna mambo ambayo haiendi vizuri katika nchi yetu ya Kenya, hatuko pale tuweze kuungana na serikali kusema ya kwamba wamefanya vizuri. Tuko pale kukomesha mpaka mambo mengine ambayo inaendelea ya ufisadi ambao haifurahishi wananchi na haifurahishi watu wa Kenya. Tuko hapa kusema ya kwamba hata kama serikali iko na mambo ambayo haifanyi ambayo inastahili, tunastahili kuongea mambo na serikali kipekee na mambo ya kanisa peke yake. Kwa hivyo tuko hapa kusema ya kwamba serikali hata kama haifanyi mambo mazuri, serikali tuiombee sana kwa Mungu ili Mungu awapatie hekima kama ile hekima ambayo Mungu alipatia Suleimani. Na hakika serikali yetu itasimama, na hakika Mungu atasimama kwa nchi yetu ya Kenya, na hakika Mungu ataonekana zaidi.
Jina langu ni Reverend James Waweru. Tumekuja hapa kama wachungaji wa Nyandarua, Laikipia na Samburu kwa sababu ya mambo ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii, na tumeona yakiendelea, imekuwa ikiendelea wiki mzima kuhusu matembezi ambayo rais wa Kenya alifanya katika kanisa moja, kanisa la Jesus Winner ambalo linaongozwa na Askofu Edward Mwai pale Roysambu. Na tuseme ni vyema tuelewe ya kwamba rais kama mwananchi mwingine yeyote ako na haki ya kutembea mahali popote anasikia ama kanisa lolote, na pia yeye kuahidia pesa za kujenga ni kama jinsi na ambavyo mimi ama wewe tunaweza ahidia na tujitolee kwa sababu ya ujenzi wa kanisa. Kila mmoja ako na haki ya kujengea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusipige serikali, tusipige kanisa kwa sababu ya ile jambo, tukubali kila mtu ako na haki ya kumjengea Mwenyezi Mungu. Jambo hilo lingine pia kuna mambo imekuwa ikiendelea, mambo na uwanja wa hilo tu kanisa la Jesus Winner. Tuseme ni kweli tunajua kwa sababu ilikuwa kwenye magazeti na kila mahali. Hili jambo lilipitia katika process ambayo inafaa, ni jambo na ambalo lilipitia kwa bunge, komiti ya bunge ikakaa chini ikalipitisha na ikasema hilo shamba ambalo lilikuwa la uchumi litauzwa na ikakuwa gazetted, na ile shamba kanisa kama vile mtu mwingine yoyote ama kampuni nyingine yoyote ama mtu mwingine yoyote angefanya aone anafaa kulinunua, kanisa likaona ni vyema linunue na likaenda likaweka bid yake likanunua, na limepitia process kubwa. Washirika wa mahali pale wametoa pesa zao over 450 million ndio waweze kupata lile shamba. Pia wamepitia katika maroons, so tuelewe ya kwamba wamenunua kama watu wale wengine na wako na haki ya kumiliki kwa sababu wako na stakabadhi ambayo inafaa. Tusipige kanisa kwa sababu ya ile jambo, kwa sababu liko na haki ya kupata lile shamba.
na pengine hizi
Sisi kama viongozi wa makanisa, kile tungetaka kusema ni ya kwamba tusiinukie viongozi wa makanisa, kwa sababu viongozi wa makanisa kuna kazi ambayo wanafanya. Ukiwa kiongozi wa kanisa, hakuna vile mtu anaweza kuja akwambie na utakapokuwa ukijenga nitakupatia milioni ama pesa fulani, na wewe umwambie aondoke. Ako na haki ya kujengea Mwenyezi Mungu. Juu zile ni pesa zake binafsi, anaweza toa venye anahitaji ama venye anaona ni vyema, anaweza jengea Mungu.
na mambo
So, wito wetu kama viongozi wa kanisa, hasa kwa vijana, hata sisi tukiwa wachungaji kama vijana, tukiuliza vijana tuweze tusiende na wave ya wanasiasa kwa sababu unapenda mtu fulani ama unachukia mtu fulani. Tupende nchi yetu sisi wote, tuombee nchi yetu sisi wote na tuishikilie. Kwa nini? Kesho tuko na nchi ya kuishi. Kwa sababu wakati tunatusi wachungaji ni laana tunaleta katika mchanga wa nchi ya Kenya. Tutakuja maybe kupata laana ya Mwenyezi Mungu baadaye. So tunauliza vijana tuheshimu kanisa, mahali pale ni mahali pa watu kuabudia, hata kama ni kanisa yenye hauendangi ama ni gani, hata sisi tumewakilisha makanisa mingi, tuheshimu madhabahu na ndio baraka za Mungu zikuwe na nchi yetu ya Kenya.
na marĩtwa.
Yes, naitwa Reverend Joseph Kairo.
Na mimi nimeungana pamoja na hawa wachungaji, tumetoka Nyandarua na Samburu na Laikipia, na tumekuja hapa ili kutetea mwili wa Kristo kwa sababu kuna mambo tumesikia katika mitandao kwamba president wetu alienda kanisa linaitwa Jesus Winner Ministry ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop Edward Mwai, na akaahidiana, aliposikia kuna mjengo wa kanisa kule, akaahidiana milioni 20, na baadaye akasema atatafuta marafiki wake waje wasaidiane na yeye walete another 100 million. Na vile tumeungana na hawa wachungaji, tumekuja kusema ya kwamba kila mtu ana haki ya kutoa katika nyumba ya Bwana. Ni kwa sababu hata ukisikiza statement ya president alisema yeye binafsi. Kwa hivyo hakusema pesa za serikali, hakusema pesa za watu wao, alisema pesa zake binafsi. Akasema ameahidi 20 million. Kwa hivyo sisi tukiwa wachungaji wa Nyandarua, Laikipia na Samburu, tuko hapa kusema ya kwamba rais alifanya kitendo cha maana, maana aliguzwa kama vile washirika wengine wanavyoguzwa. Nasi kama wachungaji, hata kama angeleta kwetu hiyo milioni 20, tungezipokea tu kwa sababu amezitoa kwa moyo safi. Hakuiba mahali popote, hakutoa mahali popote, alitoa yeye binafsi. Kwa hivyo kama wachungaji wa Laikipia, Samburu na kama wachungaji wa Laikipia, Samburu na Nyandarua, tuko hapa kusema ya kwamba rais alifanya vizuri sana na Bishop Edward Mwai alifanya vizuri sana kwa kukubali zile sadaka, hata kama hazijafika mikononi mwake. Wakati zitakapoletwa asipokee, maana yeye ndiye kuhani katika nyumba ya Mungu na ametiliwa mafuta na Bwana. Kwa hivyo chochote kinacholetwa katika nyumba ya Bwana, yeye anastahili kukipokea, hata kama kimetoka wapi, akitakaze na afanyie Mungu kazi. Tena kuna jambo ningetaka kuambia hao majenzi. Please, hiyo mipango ambayo tumesikia mko nayo ya kwenda Jesus Winner tarehe 9 Sunday, tafadhali tafadhali vijana wetu, tafadhali tafadhali vijana wetu, tunawasihi kwa jina la Yesu kwamba msichokose Mungu, msicheze na Mungu, msicheze na Mungu hata kidogo, maana Mungu ni moto urao. Kwa hivyo mnaweza enda pale na labda pengine mkutwe na mambo mabaya. Ninawasihi kwa jina la Yesu, zile mipango ambazo mko nazo muachane nazo na mumuogope Mungu na mumutumainie Mungu, maana Mungu ana njia zake za kuendeleza kazi yake. Na kwa hayo machache, Mungu abariki majenzi, Mungu abariki wananchi wa Kenya, na tunawapenda na tunaendelea kuwaombea. May God bless you.